Naitwa Joseph Manirakiza, ni program manager wa Funguo Innovation Program ambayo tumekuwa tuna invest kwenye startup ecosystem for a while. Na nadhani gap kubwa ambayo tumekuwa tunaiona ni ukosefu wa uwekezaji mbadala, kwa sababu sio kila wakati startups wanapokuwa wanatafuta investors kwamba waangalie nje, nitakao tunatafuta nani wawekezaji ambao wanatoka ndani. So uwepo wa Angel Investors Network kama Rhapta ambayo imezinduliwa leo nadhani ni muhimu sana kwa ajili ya ustawi wa ecosystem yetu. Moja ni kwamba tunaamini, tunaona kwamba kwa Tanzania vijana wako wengi wanaowatafuta kujiendeleza katika kuanzisha biashara wako wengi sana, lakini kila wakati mitaji haitoshi. Kwa hiyo kuwepo kwa wawekezaji wengi binafsi na taasisi nadhani ni kitu kizuri. Kwa hiyo maendeleo yanavyosukuma nadhani inategemea na opportunity tunayoiona kwamba Tanzania ina opportunity nyingi na rasilimali nyingi na watu wana population inakuwa zaidi, kwa hiyo kutakuwa na uhitaji wa biashara za aina yote, kwa hiyo mitaji itapata sehemu ya kuwekezwa na kuweza kukua. Yeah, asante sana.
Managing partner wa Rhapta Angels. Leo tulikuwa tunazindua Rhapta Angel Investors Network. Hii ni network ya wawekezaji. Kama unavyofahamu, kwenye nchi zilizoendelea network kama hizi ni za wawekezaji ambao wanakuja kusupport biashara za kibunifu za wazawa. Kwa hivyo na sisi tumeona hili ni jambo ambalo ni la msingi ili kuweza kuattract mitaji kwa wafanyabiashara wadogo, lakini pia na kwa wabunifu. Kwa hivyo leo tumezindua hii Angel Network na tunawakaribisha wadau mbalimbali kwa ajili ya kuja kuwekeza. Wawekezaji specifically ambao ni wazao wanavyokuja kuwekeza kwenye hizi biashara za nyumbani, hasa biashara changa, kwanza kabisa hawaji kuweka tu mtaji fedha, lakini pia wanakuja kutoa kitu tunaita mentorship, kwa maana ya kuprovide ama kutoa mafunzo ya ujuzi mbalimbali wa namna ya kuendesha biashara. Lakini pia kama unavyofahamu, matajiri wengi ama high net worth individuals wana network ambazo biashara changa zinaweza zikanufaika. Kwa hivyo hii network si tu kwa ajili ya kutoa mtaji fedha, lakini pia kutoa mafunzo na network mbalimbali. Ukiangalia kwenye rekodi ambazo tunazo mpaka sasa hivi kwa Afrika nzima zaidi ya dola milioni 35 zimekuwa attracted na hizi local angel network. Kwa tunaamini kupitia Rhapta Angels ni fursa pia ya wawekezaji wa nyumbani ambao wangetamani kuwekeza kwenye maeneo mengine specifically kwa startup na biashara ambazo ni promising. Tunafahamu kuna mifumo mingi, kuna kuwekeza kwenye bond, kuna kuwekeza kwenye UTT, kuna maeneo mengi ya kuwekeza, lakini pia hili nalo ni eneo ambalo unaweza ukawekeza fedha yako na bado vile vile ukawa ukapata return.
Jina langu ni Dastan Ferdinand, ni mwanzilishi wa ZenoPay. ZenoPay ni application ambayo inakusaidia wewe mfanyabiashara kupokea malipo yako Tanzania na nje ya Tanzania. Ni rahisi sana, unaweza kaidownload sasa, inapatikana kwenye Play Store na App Store. Leo ninashukuru kuwa hapa kwenye uanzilishi wa Rhapta Angel Investment. Ni platform nzuri ambayo inatusaidia sisi watu ambao tunaanzisha startup mbalimbali kupata mainvestor, kucommunicate, lakini pia kwa mainvestor kuweza kuwekeza kwenye startup mbalimbali za hapa hapa nchini kwetu Tanzania. Sisi kuzinduliwa kwa Rhapta Angel Investment itatusaidia kukutana na wawekezaji mbalimbali ambao wataweza kuwekeza kwenye ZenoPay, na baada ya kuwekeza sisi tutaendelea kuwasaidia Watanzania wengi kupokea malipo Tanzania na nje ya Tanzania na nchi zingine zote ambazo wanatamani kupokea malipo pia. Wewe kama kijana unaweza kutumia Rhapta Angel Investors kwa ajili ya kupata wawekezaji, lakini pia na kama wewe ni kijana ambaye upo una kipato kizuri, unaweza kuingia kwenye Rhapta ya Angel Investors kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kuinvest kwenye startup mbalimbali na kuweza kuwasaidia watu wengine kuweza kutimiza malengo yao na ndoto zao pia.
Naitwa Caleb Ngolgano, ni mwanzilishi wa Ghala. Sisi tunajihusisha na kuwasaidia wafanyabiashara makampuni kuweza kuwahudumia wateja wao kupitia WhatsApp. Mfumo wetu sisi ukiunganisha na namba yako ya WhatsApp wenyewe unakuwa unaweza ukaelewa wateja, ukawajibu, ukapokea mauzo bila wewe ku type kitu chochote kile kwenye WhatsApp. Yeah, kwa tunafanya kazi na makampuni mbalimbali. Kampuni moja hapo ni Azam Marine, wanafanya ticketing on WhatsApp. Leo nimepata nafasi ya kufika katika Rhapta Angel Network. Hii ni fursa nzuri kwa sisi wa innovators na wajasiriamali kuweza kupata Uwekezaji kwa ajili ya kukuza innovation zetu. Nashukuru sana kwa hii fursa. Ni fursa kwa vijana wengine ambao pia wanafanya innovation mbalimbali kupata uwekezaji katika yeah, fursa ni kubwa kwa sababu kama sisi vijana tunakuwa tuna idea, tuna innovation mbalimbali, lakini kuzikuza ni changamoto kwa sababu unahitaji uwekezaji katika kuzikuza hizi innovation. Kwa fursa ya kupata uwekezaji kama Rhapta ni fursa kubwa kwa sababu inatupa uwekezaji wa kusaidia kukuza innovation zetu.